Bwana, ninahitaji kuongezeka Bwana, ninahitaji kuongezeka Bwana, ninahitaji kuongezeka Bwana, ninahitaji kuongezeka Baba, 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 niongezeke, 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 neno lipungue, uongezeke, neno lipotee, uongezeke Baba, Baba, niongezeke Baba, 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 uongezeke Baba, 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 uongezeke Mungu wetu, uongezeke Baba yangu, uongezeke Kristo wangu, uongezeke Baba, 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 uongezeke Baba, Baba, katika maisha yangu Bwana, katika huduma yangu Bwana, katika familia yangu Bwana, mwambie Bwana niongezeke. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, nasema ni asante ni kwa sababu umetukuka Mungu wetu. Asante ni kwa sababu umeinuliwa. Jina lako ni takatifu zaidi ya majina. Tunakupatia utukufu na kupatia heshima. Mungu ni kwa sababu umetufikisha mwezi wa tatu. Leo ni tarehe 2 Bwana mabwana. Tunasema ni asante Jehova kwa ajili ya yule mama, asante kwa ajili ya yule mtoto, asante kwa ajili ya yule mzee, asante kwa ajili ya yule kijana, asante kwa ajili ya yule msichana. Nasema ni asante Mungu wetu kutuvukisha mwezi wa tatu. Hapa tunakushangilia kwa makofi, tunakushangilia Mungu wetu kwa makofi mazuri. Tunashangilia, shangilia, shangilia, shangilia. Haitoshi, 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 haitoshi. Haya, moja, mbili, tatu, wape vigelegele. Salamia huyo rafiki yako, mwambie siku hii lazima utabarikiwa. Ambie kubarikiwa kwako ni lazima na kutembea katika neema ni lazima. Na ninaomba ukae na mtu aliye na neema. Ambie nataka ukae na mtu aliye na neema, kwa sababu hiyo neema ukiunganisha na inayotoka kwa madhabahu unafanikiwa kwa haraka. Tafuta mtu ambaye unaona na uliye karibu naye, mwambie uko na neema, ndio maana nimekaa pamoja na ujumbe ambaye tumekuwa naye kutoka asubuhi, na hatutabadilika, tutazidi kuendelea ili sote tukaweze kusonga mbele. Haleluya. So utanichezea tu pale ka streams kidogo katika ile neema, na itakuwa vizuri kwa jina la Yesu Kristo, ili sisi sote tukaweze kutembea pamoja na Mungu atatufanikisha. Haleluya. Ambie jirani yako kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari kwa ajili ya kuanza kusalisha, kuwa tayari kwa ajili ya kuingia katika msimu, kuwa tayari kwa ajili ya kutembea na Jehova, kuwa tayari kwa ajili ya kufanikiwa, kuwa tayari. Mwambie kuwa tayari, mwambie kuwa tayari. Kufanikiwa ni lazima na kuinuliwa ni lazima. Ambie kuinuliwa ni lazima. Hakuna kitu kitakuzuia na hakuna jambo lolote litakuwa kizuizi kwako. Ninajua kwamba utafanikiwa kwa wepesi na utafanikiwa aidha adui anapenda ama hapendi. Haleluya. Aidha adui anapenda ama hapendi, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo mimi najua, aidha anapenda ama hapendi, ninajua kwamba kufanikiwa ni lazima. Amen. Na kuenda katika viwango vingine itakuwa ni lazima, kwa sababu unaelekea katika destiny yako, unaelekea katika hatima yako, unaelekea katika mafanikio yako. Jambo tu ambayo mimi ninapenda mchana wa leo ni ya kwamba unaenda kufanikiwa, na ni ya kwamba unaenda kuinuliwa, na ni ya kwamba unaenda kukaa katika mahali ambapo ni pazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo inanipendeza sana, na ni siku ya leo nilikuwa natarajia kwamba wale watu wote ambao waligeti baptism last Sunday, nilikuwa natarajia wote watakuwa katika nyumba hii ili so that tukaendelea na ubatizo, ili so that wakazalishe matunda, lakini adui ni muongo. Haleluya. Shetani ni nini? Ni muongo. Kuna watu wengine adui ameingia amewaletea shughuli ambazo hawakuwa nazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu ambacho ninajua kwamba kuinuliwa ni lazima. Mtu ambaye anataka kuzaa kitu lazima apitie katika maumivu. Ambie mwenzako, sasa tumeanza mafundisho sasa. Ambie mwenzako lazima upite katika maumivu ndiposa ukaweze kusalisha. Huwezi salisha pasipokuwa na maumivu. Lazima upite katika uchungu, lazima upite katika mahangaiko. Tuko namba ngapi? Ulikuwa unaandika umefika namba ngapi? Namba 5. Hiyo ilikuwa ni namba 1 tu. Hiyo vingine ilikuwa ni vipengele lakini ilikuwa namba 1. Sasa tunaingia namba 2. Hizo zingine ilikuwa ni vipengele vya namba 1, tunaingia namba 2. Namba 2 lazima upite katika uchungu. Lazima upite katika maumivu. Lazima upite katika masimango. Lazima upitie katika machozi. Lazima upitie katika kilio ili ukaweze kusalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu anayetaka kusalisha lazima atapita katika maumivu. So usiogope maumivu, kwa sababu maumivu inakusongesha karibu na baraka zako, maumivu inakusongesha karibu na destiny yako. So kuna watu wengi katika huduma, unapotaka kusalisha ama kuna kitu unapotaka kusaliwa, kuna maumivu inapokuja, unapitia katika kulalamika, unapitia katika kunung'unika. Ninakuja kuambia kwamba usinung'unike, kwa sababu maumivu yake inapokuja, itetee maumivu. Licha unapita katika maumivu, lakini katika hiyo maumivu usikubali moyo wako uende katika vingine. Usikubali moyo wako ukakwazika kupita viwango. Usikubali adui akaingia ukakosa kusalisha. Bwana Yesu asifiwe. So that katika maumivu kuna kitu nataka kusalisha. Kuna watu wengi wamepitia katika maumivu, kuna watu wengi wamepitia katika machozi, kuna watu wengi wamepitia katika kilio, lakini nataka nikuambie katika kilio ambacho umepitia, unaenda kusalisha mwaka huu, aita adui anapenda ama hapendi, lazima kuna kitu itasaliwa. Aita adui anapenda ama hapendi, haijalishi ni watu wameongea mangapi, haijalishi watu wamenena mangapi, haijalishi ni bidii gani uliyoifanya na haujaona faida. Ninakuja kutangazia katika ile maumivu, ninakuja kukomandi kwa hiyo maumivu, upokee matunda kwa jina la Yesu Kristo, ukasalishe na ukule matunda ya maumivu yako. Kama unanisikia sauti ya big amen katika jina la Yesu, kwa sababu hautasuiliwa. Baada ya hii ibada unasalisha. Haleluya. Nataka tuangalie katika haraka haraka. Kulia kwa sababu ya maumivu. Kuna kulia kwa sababu ya maumivu. Mara mingi watu wanalia sana, watu wanalia sana, watu wanalia sana kwa sababu ya maumivu wanayopitia. Mtu wa Mungu, nataka nikuambie hivi, maumivu mara ya kwanza inaweza kuwa ile kilio ambayo unapitia ni jamii imekuacha, unapitia maumivu. Watu wako wamekuacha, unapitia maumivu. Ule mwenzako uliyependana naye amekuacha, amekuachia maumivu. Kuna mtu ambaye ulikuwa karibu pamoja na yeye, kuna mtu ulikuwa umejenga imani kwake, kuna mzazi wako ambaye ulijua kwamba atakusaidia, mzazi hakuweza kukusaidia akakuachia maumivu. Kuna mandugu zako wamekuachia maumivu, kuna watoto wenu wamekuachia maumivu, kuna majirani ambao unaishi nao wamekuachia maumivu, wale ambao wanafunzi unasoma nao wameachia maumivu. Yule ambaye ulijua kwamba atakusaidia, huyo ndiye aliyekuumiza zaidi. Nataka nikwambie mchana wa leo, baada ya hiyo maumivu kuna matunda ambayo inaandaliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Aidha wanapenda ama wapende, jambo moja ninajua kwamba mwaka huu utasalisha na waliokutema watakutafuta, watakutafuta, watakutafuta kwa sababu ya yale maumivu. Yale maumivu ilikuja ili kile kilicho ndani yako kisaliwe. Hawawezi zuia kilicho ndani yako, na mimi nina command kilicho ndani yako, aidha wanapenda ama wapende, inasaliwa. Aidha wanapenda. Huenda hata ni mchungaji wake alikupitia maumivu, huenda ni mama yake alikupitia maumivu, ili kilicho ndani yako kisaliwe. Inatabiri mchana wa leo, hiyo kitu lazima isaliwe, hiyo kitu lazima isaliwe. Huenda ni biashara ilikuwa inataka kusaliwa, huenda ni ndoa ilikuwa inataka kusaliwa, huenda ni maono ilikuwa inataka kusaliwa. Leo ninatabiri juu ya mtu mahali hapa, inasaliwa, inasaliwa. Hiyo biashara inasaliwa, hiyo destiny inasaliwa, hiyo maono inasaliwa, hiyo ndoa inasaliwa, hiyo kwenda ng'ambo inasaliwa, hiyo mambo ambayo ulikusudia inatangaza inasaliwa, inasaliwa. Mtu wa Mungu, kuna kipindi unapitianga kila mmoja, ukitazama kushoto kulia, hakuna mtu anakuangalia. Kile unavyoangalia kwa ndoa inakuwa ni shida. Ukiangalia mandugu hawakuangalia, wale watu walio karibu na wewe wanakuacha, unabaki peke yako katika safari hiyo. Safari hauko peke yako, hiyo safari uko na Jehova. Hiyo maumivu uliyopitia, nashukuru Mungu kwa ajili ya maumivu. Baada ya maumivu kuna matunda inakuja, kuna matunda inakuja, kuna matunda inakuja. Baada ya maumivu yako, baada ya machozi yako, kuna kitu kinasaliwa. Baada ya kuomboleza, kuna kitu inasaliwa. Leo ninatangaza katika ibada hii, kile ambacho utasalisha, kile ambacho utasalisha, kile ambacho unasalisha. Mwanangu atasema ya kwamba alisingiziwa kule kazini, kazi ikawa imeisha wakati alikuwa na mipango kwa ajili ya kumtumikia Jehova. Hawajazoea chochote, bali neema ya Bwana inasalisha. Kuna mtu atanisikia? I wish ungesikia, ungepigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ungepigia Bwana Yesu makofi mazuri. Halo, Namba 1 nimesema maumivu inabeba machozi na kilio. Namba 2 ninasema licha ya maumivu na machozi, namba 2, haukuondoka mbele ya Jehova, haukuondoka mbele ya Jehova. Baada ya kulia uko mbele ya Bwana. Baada ya kuomboleza uko na Jehova. Baada ya kulia uko na Jehova. Jehova hajakuacha. Jehova hajapunguka. Na mimi ninanena na wewe mchana wa leo, licha umepitia maumivu, lakini uko na Bwana katika hiyo uchungu, uko na Bwana. Na leo nazalisha, leo nazalisha. Ninatangaza mwaka huu 2025, hakuna mwanangu kwa hii madhabahu atakayeishi bila kuzalisha. Aita adui anapenda ama hapendi, ninacommand neema ya kuzalisha, ninacommand neema ya kuzalisha, ninacommand neema ya kuzalisha. Hiyo biashara ambayo imekusumbua, hiyo biashara itapigia leo, ikazae maradufu, ikazae maradufu. Walioongea juu yako waone ukibarikiwa, waone ukiinuliwa, waone ukicheza, waone ukiendelea, waone ukiendelea. Inatangaza leo, wanangu wa hii mlima huu, kuanzia mwezi wa tatu, inafungua milango ya baraka. Baada ya uchungu, leo kuna kula, na baada ya kukula, kuna kusonga katika hatima. Na niko mahali hapa kusongesha moto katika hatima. Sema ndio. Halo, halo. Kuna watu mmezaliwa katika jamii ambazo ziko na mambo mengi, ambazo ziko na maumivu mengi, ambazo ziko na majaribu mengi, ambazo ziko na kilio sana, lakini nataka ninene leo, baada ya hiyo maumivu, baada ya hiyo kilio, ilikuwa inakusongesha mahali. Mtu wa Mungu, hakuna siku unaweza zalisha pesa ya kupita maumivu, na baada ya hiyo maumivu umepita. Inatangaza mwaka huu 2025 ni mwaka ya kubadilisha hatima yako, ni mwaka wa kuchange maono, ni mwaka wa kuenda viwango vingine, viwango vingine. You are unstoppable, you are unstoppable. Mwaka huu unaona mambo, unaona vitu vinafanyika ambazo kwa uwezo wako, kwa sababu kuna neema. Na mimi ninacommand madhabahu, madhabahu ya Hope and Restoration ianze kusimama, ibebe watu wake, inue familia, ibebe uzao. Natangaza, hautalia tena, hautaomboleza tena katika hiyo kilio, katika hiyo kusema.